Ufalme wa mbinguni. Kwa sababu gani? Wewe unaabudu Mungu ambaye hayuko. Wewe unaabudu Mungu ambaye hawezi tenda jambo. Unaabudu Mungu ambaye hana mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba hautaurithi ufalme wa mbinguni kwa sababu wewe mwenyewe ukajifanyia makosa ambaye yatakukarimu maisha yako milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti.
Hebu anza hapa, msifadhaike.
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu.
Washerati hawataurithi ufalme wa Mungu.
Ufalme wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Sasa wewe nikisema usherati unafikiria ni kuenda kufanya hizo zenye mnajua, zenye mnafikiria saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Sio huo.
Amen.
Kuna mtu msherati wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapenda kukonganisha makanisa. Haleluya. Akiingia hapa anasukuma haya, akitoka hapa akienda anapanga haya. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni malaya wa kanisa. Anaingia katika ile dhehebu anatoka, anaingia ile yenye ametoa hapa anapeleka huko, akitoka huko analeta huko. Malaya wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema ya kwamba hautaurithi ufalme wa mbinguni kwa sababu ya usherati wako, kwa sababu ya utenda mabaya yako, kwa sababu ya kukosa kwako, hautaurithi ufalme wa mbinguni. Ehe.
Wala waabudu sanamu,
Wala waabudu sanamu. Nikasema ya kwamba unapoabudu sanamu, unaona ya kwamba sanamu ndiyo Mungu wako, hautaurithi ufalme wa mbinguni. Kwa sababu Mungu anaenda kushuka na moto na atateketeza sanamu zote ambazo ziko duniani, na wale ambao wanaabudu sanamu watabaki bila Mungu wao, na wale ambao wanaabudu Mungu wa ukweli watakuwa na njia ambayo wataifuata wakimkimbilia huyo Mungu, wakimkimbilia huyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
wala wazinzi,
Wala wazinzi,
wala wafiraji, wala walawiti,
wala wafiraji, wala walawiti hamtaurithi ufalme wa mbinguni. Kuna wazinzi, mtu anajaa makosa mpaka wakitamka kitu fulani wanasema hiyo hawajamdanganyia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajulikana na tabia zako, hata kama wanakudanganyia, lakini wakiuliza mtu anasema ya kwamba maybe hawajamdanganyia, huyo lazima kuwa amekifanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajulikana kwa tabia zako mbaya, unajulikana kwa matendo yako mabaya. Hata utakapobadilika wataanza kujiulizana, huyu amebadilika ama ni kujifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu yangu, wewe na mimi, wewe na mimi tuchukue ibada saa hii tupeleke nyumbani, watasema nini? Wewe na mimi tuchukue ibada saa hii tupeleke nyumbani, watasema nini? Wale ambao walikuwa wanatuona tukiwa vijana watasema nini?
Yaani usiako.
Shago. Watasema nini? Watasema hawa wanajifanya hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata Biblia inasema ya kwamba nabii hawezi akaheshimika kwao, kwa sababu wanakujua tabia zako kutoka utotoni.
Amen.
Hata kama umebadilika, bado wanahesabu yale makosa ambayo ulifanya. Na Biblia inasema ya kwamba unapokiri na kinywa chako useme ya kwamba nimebadilika na Mungu naomba ukanisamee. Mungu ana uwezo wa kukubadilisha. Mungu ako na uwezo wa kukusamehe, kwa sababu alituma mwanawe akakuja akakufa kama sadaka, akamwaga damu ili kuosha dhambi ambazo zilikuwa tumezifanya. Alijua ya kwamba unaposaliwa kitambo umjue Mungu, utakuwa umefanya makosa mingi, utakuwa umetenda dhambi mingi. Sasa yeye akajitoa akaona ya kwamba licha utakuwa umetenda dhambi, lakini umekubali ukasema ya kwamba Mungu ukanisamehe na ukanibadilishe. Yeye ako na uwezo wa kuneutralize hizo dhambi zote na kuoshe na ukuwe mweupe kama theluji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nataka nikwambie kwamba licha utakuwa umefanya dhambi, licha utakuwa umefanya makosa, licha utakuwa umeabudu miungu, kuanzia dakika ya leo badilika na useme ya kwamba nitamwabudu Mungu ambaye anaishi hai, nitamtumikia Mungu ambaye anaishi hai, nitamtendea kazi Mungu ambaye ananipatia uhai, Mungu ambaye ananipatia pumzi, Mungu ambaye ananipatia uwezo wa kutembea hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umemaliza?
wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi.
Wevi,
Watamanio, walevi, watukanaji, wala wanyang'anyi.
watamanio, walevi, watukanayo, wafanya kananga, alafu wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kwa kusema ya kwamba wewe ni mwizi, kwa sababu hata kuingia katika mkutano unachelewa, unaibia Mungu masaa.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenda kujitoa matoleo yako unaipia Mungu.
Amen.
Wanasema ya kwamba fungu la kumi ni ile ambayo ni 10% kwa mshahara ambao umepata, kwa salary ambayo umepata, lakini wewe unamuibia, unasema ya kwamba anajuaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba hata wewe ni mwizi na huwezi ukaona ufalme wa mbinguni. Kuna wanyang'anyi kati yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unaona ya kwamba hata kuimba uwezi, uko na sauti kama yangu. Mimi naweza imba kweli? Bwana Yesu asifiwe. Uko na sauti kama yangu.
Amen.
Sasa mimi pengine naweza omba, lakini unatamani uimbe. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua tu dada huyu anaweza imba vizuri, upako Mungu ukashuke mahali hapa.
Amen.
Anaweza imba vizuri, watu waombe wazame. Anaweza imba vizuri, mkutano uanze kurukaruka. Lakini wewe unang'ang'ana na wimbo, unang'ang'ana na wimbo, unalazimisha na wimbo. Na sauti yako ni kama ya chura, na sauti yako ni kama yangu. Hawezi ukaimba. Wakikwambia omba, wewe ndio unaomba vizuri. Lakini kwa vile unajua kuomba, kwa vile unajua sana watu wanakutambua kuomba, unataka pia ukaimbe. Wewe ni mnyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini usichukue mkono ukafanya kazi ya mkono?
Amen.
Unataka mkono ufanye na kazi ya mguu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangu lini mkono ukatembea? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mnyang'anyi. Imagine wakwambia hii meno yako yaanze kutembea. Utapatana hapo na kinyesi lafaa ukanyage kwa hiyo kinyesi na meno. Na ukifika kwa nyumba anakuambia kwamba hayo meno yako yaanze kutafuna chakula ya kimeza. Wewe utameza hiyo chakula?
Huwezi.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wacha kazi ya meno ifanye kazi yake na wacha kazi ya mguu ikafanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mnyang'anyi, usianze kuingilia kazi ya mwenzako, usianze kung'ang'ana na vipao za mwenzako. Wacha mwenzako afanye kazi jinsi Mungu alivyomuita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakasema wengine ni walevi, hata kuna walevi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna walevi wa kiroho. Mtu anapoingia katika mkutano kazi yake ni kukorofisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Ule akishika laini yeye kazi yake ni kupomoa, aenda afunge laini ashike laini nyingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu anatoka kanisani kichwa inamuuma inataka kupasuka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatoka kanisani ni kama amejiweka makaa, amesanya magonjwa yote ameweka katika mwili wake. Anapoenda kwa nyumba anakwama huko, hata sanda ya mtamuona, anasema kwamba hiyo kanisa imeniweka mizigo mpaka magonjwa hata haishi katika mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Ni roho ya ulevi inazunguka kwako. Kwenda kufunga mkutano, lazima usimame kwa mguu wako useme kwamba maroho za ulevi mimi nimeyakataa. Nataka niingie kwa mkutano nifanye kazi ambayo Mungu ulinipatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingine imesema wevi, wanyang'anya, halafu
Walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi.
basi na wale wa kutukana, mbwa hii, kondoo hii, mbuzi hii. Bwana Yesu asifiwe.
Ashenoka.
Haleluya. Watu wanapenda kutukanana.
Ashenoka.
Anapoingia kwa mkutano, wewe unasimama unaimba, kumbe uko na jina. Wewe ni Rose, kumbe hawakuiti Rose. Kuna jina wamekuwekea ambayo wanakuita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hadi ile wakuita, kuna mwingine, I'm sorry, tulikuwa tunamuita, hata mimi nilimuitanga. Anaitwa nani? Cha kutumaini sina. Yeye anaitwa cha kutumaini sina kwa sababu alikuwa anapenda huo wimbo kuimba. Hayo si matusi, lakini kuna matusi ingine unawekea mtu mpaka anapoyasikia anaenda nyumbani akikwasika. Ametoka kwa nyumba kwenda kupumzisha roho yake, ametoka kwa nyumba kwenda kumlilia Mungu, lakini umechukua mizigo ingine umemwekea, anaenda kwa nyumba kama roho imekunjana, anaenda kwa nyumba kama ako na roho mzito. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mtukanaji, unatukana mwenzako, unamdhalilisha, ni kana kwamba wewe ndio unajua sana, ni kana kwamba wewe ndio msafi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani akakwambia mwanaume binadamu ni perfect? Hakuna mtu ambaye ni perfect. Lazima umelemewa ndiposa ukaingia kwa mkutano. Lazima umelemewa mahali fulani ndiposa ukaingia kwa mkutano, ili Mungu akakufinyange akakuongoze ukawe katika laini mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu.